Oh, Kani.
Bosi, umejuaje jina langu?
Nimesahau kwamba siku ile tulipokutana mara ya kwanza uliniambia jina lako.
Mbona sikumbuki?
Itakuwa umesahau tu, lakini siku ile uliniambia jina lako. Uliniambia unatafuta kazi,
Ndio.
ila unavyoniona mimi hapa sijaajiriwa, nimejiajiri mwenyewe kupitia chama.
Ndio. Chama? Chama gani hicho tena?
Iko chama ni chama ambacho kina, yani tunaweza tukasema ni chama huru, lakini wengi wanapenda kutafsiri kwamba wakisikia neno chama wanajua labda ni chama cha kichawi au chama cha kishirikina, lakini iko ni chama ambako kina uhuru, ndani yake kuna miujiza. Utakapojiunga na iko chama ni kwamba una uwezo wa kupata pesa nyingi na kuanzisha maisha yako upya. Lakini kwa ulivyosema unahitaji kazi, katika chama chetu hatuhitaji wafanyakazi, tunahitaji watu wanaokuja kujiunga kwenye chama.
Ndio.
Utakapokuja kujiunga kwenye chama, unapewa nafasi ya kujiunga na unakabidhiwa kile ambacho utakihitaji na mambo yote yanakuwa sawa. Lakini mimi nikutoe tu hofu, unapokuja kujiunga na chama chetu ni kwamba utabadilisha mfumo wote wa kimaisha uliokuwa nao. Si unaona mimi hapa nang'aa, napendeza, sina shida yoyote.
Ndio.
Wewe unatafuta kazi ya kuajiriwa, lakini hiyo sio kazi ambayo kwa vijana wa sasa wanaotaka kuajiriwa, kutokana na kwamba wewe ulivyokuwa, wewe ni kijana na mimi ni kijana, lakini kwa ulivyofikia unapaswa kujiajiri mwenyewe. Mimi nimejiajiri kupitia chama na sasa hivi nina pesa, namiliki chochote ninachotaka hapa katika ulimwengu. Juzi tu hapa nimetoka Thailand kula bata, nimerudi Mtanzania. Nimetoka Dubai juzi kula bata, nimerudi Mtanzania. Sina mambo kwamba labda nanyanyaswa, naenda na pangiwa kwenda kazini, hapana. Nimejiajiri mwenyewe, nina pesa na nafungua maduka, masupermarket. Saini form.
Sasa nataka kwanza kuisoma.
Saini kwanza fomu, kisha ndo utaisoma fomu yako. Mambo kibao. Nafungua na ajiri vijana ambao wanataka ajira na waajiri. Wewe ukijiunga kwenye chama sasa hivi, na wewe unakuwa na wewe ule uhuru wa kwenda kufungua chochote unachotaka, kwenda kuajiri vijana wanaotaka kazi, kufungua chochote, kununua gari. Mizo tunatembelea mavieti, tuna magari makubwa, marenji kwetu ni kama mambo ya kawaida tu. Mimi hapo nikutoe tu hofu, kuna utaratibu unatakiwa kufuata katika chama. Saini na hiyo, saini na hiyo. Ukishaingia kwenye chama kwamba tuna ratiba zetu na tuna vikao vyetu, na hiko chama tunakiita chama huru. Hiko chama hakina ushirikina, hakina uchawi, ni chama cha miujiza.
Unaponiona hapa mimi nang'aa, napendeza, naishi maisha yangu ya kawaida. Kwa hiyo nakukushauri, mimi sina kazi ya kusema nikupe sasa hivi, japo ukihitaji kazi naweza nikakuajiri. Nina maduka kibao, naweza nikakuajiri kwenda kufanya kazi kwenye maduka, kwenye supermarket, lakini sio ushauri ninaotaka kukupa. Ushauri wangu ni kwamba ujiunge na wewe kwenye chama, ili mradi ujiinue kimaisha. Hapo nikisema nikupe kazi ya kwenda kufungua maduka, uende ukauze duka, uuze supermarket, inakuwa sio sawa. Kutokana na umri ulionao, unapaswa kuzoea pesa kubwa, ili mradi unapoendelea kukua, unakuwa na pesa zako, unajenga familia yako. Mimi ndio ushauri wangu na kushauri. Labda kama una swali la kuniuliza, unaruhusiwa.
Ah, swali mimi sina. Sema nimekubali, yani nimefurahi sana kusikia ofa yako. Mimi nipo tayari yani kufanya kazi. Maki hapa ninavyoniona hapa sina kazi yani na nipo tu mtaani na zurura. Na kama unavyojua mazingira ya mtaani sio mazuri kwa vijana kama sisi. Unazurura zurura tu mtaani unakuja maana unaambiwa unaweza ukashtukiwa hapa ni wavuta bangi hawa. Saa hiyo na yenyewe inaleta mazingira mabaya. Na kwa mimi sasa hapa nimejitoa kabisa yani kufanya kazi yoyote. Yaani niingize kipato tu yani kuliko kuzurura mtaani sina kazi yoyote. Bora nitafute kazi hata kwa siku, hata kama nikiingiza 200 ni sawa. Mimi nipo tayari yani kabisa kufanya kazi.
Sawa. Unapaswa kuchagua mawili. Unataka kujiunga na chama au unataka nikuajiri?
Sa mimi hapo naona bora nijiunge na chama.
Je, uko tayari kujiunga na chama?
Ndio, nipo tayari.
Sawa. Vizuri, nimesikia hiyo. Kwa sasa hivi hapo unavyoniona kuna watu naenda kuonana nao.
Sawa sawa.
Kuna watu naenda kuonana nao na nikishamaliza kuonana nao hawa watu,
Ndio.
utanipigia simu ifikapo saa 7 mchana, ili mradi tuanze utaratibu wa kwanza. Unapaswa kusaini fomu ili mradi kujiunga na chama chetu. Kama nilivyokuambia hapo awali, kujiunga na chama lazima kuna taratibu uzifuate.
Kwa hiyo hapo nilikuwa na swali. Kwa hiyo tuseme hicho chama hakihitaji na nini mtu kama una cheti, haihitaji cheti.
Iko chama hakihitaji mtu aliyesoma, hakihitaji sijui una degree, sijui una nini, diploma, sijui nini, ili mradi tu kwenye hicho chama ujue kusoma na kuandika basi. Full stop. Kama unajua na kusoma na kuandika basi.
Sawa.
Ndio maana nikakwambia utaratibu utakaofuata ni utaratibu wa kusaini fomu.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo uko tayari?
Na nipo tayari.
Saa 7 mchana unipigie simu.
Haina shida.
Sawa.
Sawa, mimi sasa niende.
Haina shida.
Hapo.
Saini hapo chini. Haya, soma fomu yako.